Mtazamaji wa Ayoma TV, ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu imebakia masaa machache tu kwenda kufika. Ni dabi ya Kariakoo katika ngao ya Hisani, mechi ya ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo ambao utakwenda kucheza siku ya kesho, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 jioni. Msimu uliopita mechi hiyo ilitangazwa na HASHIM IBWE, lakini msimu huu pia HASHIM IBWE anakuwa tena kwenye kipaza sauti akitutangazia mechi hiyo. Alifanikiwa kutangaza goli la kwanza kabisa la Fiston Mayele, lakini msimu huu tumuulize yeye mwenyewe maandalizi yake kwa ujumla, lakini pia namna ambavyo amejipanga pengine kwenda kutangaza magoli mengi haya wachezaji wengine wapya waliosajiliwa wa kigeni, lakini pia wale wazawa. Lakini pia vikosi vyote viwili tumeona Young Africans walicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Vipers wakafungwa goli 2. Simba Sports Club walicheza mechi ya kirafiki dhidi ya St George wakaibuka na ushindi wa goli 2. Tuko na HASHIM IBWE atueleze tu maandalizi yake binafsi, lakini atakavyotangaza magoli mengine ya wachezaji wapya. Hashim, habari yako?
Ah, safi.
Uko salama?
Bie kabisa.
Vipi maandalizi mpaka sasa wewe binafsi, maana tunakuona hapa bado?
Mi niko fresh, niko poa na subiri kuona panakucha vipi, ni kitu gani kitatokea hasa kwenye mechi yenyewe, na inshallah kheri, tuombe uzima. It will be a very good match. Kwangu mimi nimejiandaa vizuri na uhakika pia hata commentator wa pili wa mechi James Samuel amejiandaa vizuri, so Watanzania wategemee burudani nzuri.
Dabi yako ya nne kama sijakosea.
Dabi ya nne ya.
Dabi ya nne umetangaza dabi takribani tatu na kwenda kwenye ya nne. Unavyoambiwa kwamba Hashim unaenda kukaa leo kwenye dabi, inakupa tafsiri gani kichwani na unachukulia uzito wa aina gani kwamba ni mechi ambayo unatamani mashabiki wanahitaji kitu kizuri wale ambao hawatakuwa uwanjani?
Of course ni mechi fulani ngumu sana kwa mashabiki na vile ambavyo wanaichukulia na vile ambavyo wanaitizama, lakini kwa sisi commentators especially mtu ukiwa umepata nafasi ya kufanya mechi mara mbili mara tatu, kuna confidence tayari imeshajengeka na kuna kujifunza kwingi. Ya kwanza ilikupa somo ukalitumia kwenye ya pili, ya pili ilikupa somo ukalitumia kwenye la tatu, na ya tatu ilinipa somo ambayo naenda kutumia kwenye ya nne. Hii ni mechi yangu ya pili ya ngao ya jamii ambayo inakutanisha Simba na Yanga kama ambavyo nilifanya last season, lakini ni mechi ambayo naichukua kama finali tena kwa sababu mechi tatu nilizotangaza kila timu imeshinda mara moja, imetoka sare mara moja. Kwa hiyo this time around lazima mshindi apatikane, lazima kuna mmoja ataelemewa. So naangalia kwamba itakuwa ni wakati mzuri sana kwangu na inshallah tusubiri tuone.
Pengine umesha assume kwamba itakuwa ni mechi ya namna gani ukitazama vikosi vya timu zote mbili mpaka sasa, Young Africans akiwa amefanya maandalizi na usajili mzuri, Simba the same.
Sitegemei kuona wakicheza sana, sijui au sioni timu moja ikidominate zaidi kwa sababu mbinu zaidi za kivita. Unajua kuna mbinu kawaida za mpira na za kivita. Mbinu za mpira zitatumika kwenye hii mechi, lakini kutatumika zaidi mbinu za kivita kwenye kuangalia namna bora ya kuushinda mchezo. Manake wanaweza wakaviziana ukawa ni mchezo ambao una matumizi ya nguvu sana, msuli ukatumika zaidi, na pengine ni mchezo ambao kama utamalizika dakika 90 tukashuhudia idadi ndogo ya magoli labda 1-0, au kama utamalizika kwenye hatua inayofuata, manake dakika 90 zitakamilika bila kufungana hizi timu, na changamoto ya mikwaju ya penalty itaamua nani anaondoka na hii ngao kwenda nyumbani.
Unavyotazama eneo gani hasa litaenda kuamua mchezo wa kesho?
Midfield pale patazungumzwa sana pale. Kwenye midfield Young Africans wako sawa, Simba wako sawa. Lakini natamani kuona namna ambavyo backs za timu zote mbili zinaweza kujizuia kustahimili mikiki, kwa sababu kama mpira unachezwa sana, mashambulizi yanaweza kawa kushtukiza haraka haraka, timu haziweki chini. Kwa hiyo middle zina kazi ya kudominate eneo lao na kuhakikisha wanatengeneza pasi key, zinaitwa pasi funguo, kutafuta hao watu na namna gani ambavyo wanaweza kuwafaa strikers wao. Kwa hiyo natamani kuona Mamadou Ouattara kwa mara ya kwanza anaweza kufanya nini kwenye pacha ambayo possibly watu wanaitegemea yeye na Inonga. Natamani kuona huku Young Africans Bakari Nondo na Jobu ataendelea kuwa na utimamu kiasi gani, yani Kibangala, kwa sababu na imani kama kuna makocha wana wakati mgumu kwenye kuzipanga timu zao ni kocha wa Singida Big Star, Simba, Yanga, Azam FC, yani wanapata shida. Yanga sasa kwa sababu na Simba kesho wanacheza, hao nao makocha hao wana kazi ngumu.
Kwenye kuzipanga hizi timu. Kwa hiyo natamani kuona ufundi wa makocha vile ambavyo watakuwa wanapanga hizi timu. Nione sasa hiki ambacho nakizungumza kwamba midfield itatawala zaidi kwa timu zote mbili na nani anaweza kutengeneza nafasi ambazo zinaweza kuleta madhara kwa wapinzani.
Tulishawahi kumshuhudia Chama akicheza vizuri sana wakati yupo Simba Sports, lakini amerejea na mchezo wa juzi pia ameonyesha performance nzuri. Khalid Aucho the same toka amekuja Yanga, ila hatukuwahi kuwashuhudia wakikutana. Kesho pengine wakakutana Chama na Khalid Aucho.
Ndio yale ambayo nilikuwa nasema kwamba kesho patazungumzwa, yani haijalishi unazungumza lugha gani, kwa sababu boli inaongeleka lugha moja. Leta nichukue, chukua nikupe, weka niweke, yani mupe muruke, zinapigwa tu hapo. Yani patazungumzwa sana pale, draft litachezwa, mshumaa itawaka sana, itazimwa, yani patapigwa sana. Nani hajui kuhusu ubora wa Khalid Aucho? Nani hajui kuhusu Clatous Chota Chama? Kwangu mimi hawa ni wachezaji wawili ambao kusema kweli na hamu sana ya kuwaona na natamani waamke wakiwa kwenye viwango vyao, waamke wakiwa na afya njema, wakiwa wako timamu, tuone nani anaweza kuwa anaibeba timu yake. Lakini ukimtaja Chama una Young Africans utakuja kumtaja Faisal Salum, sio? Utawataja kama kina Fiston Mayele ambao bado wapo wanadunda, John Bocco, Kibu Dennis kwa upande wa Simba alipomaliza top scorer msimu uliopita na ameanza vizuri kwenye nini Simba Day. Kuna watu wameingia kama kina Okrah Magic, wameingia kina Nelson Okwa, yani alo pakuche tu.
Umetazama namna ambavyo Simba atakwenda kuanza, bila shaka Beno Kakolanya anakaa golini. Alikaa kwenye mechi ya mwisho kabisa ya FA walifungwa, huku Diarra yuko pale milingoti miwili, Beno akiwa ameshakaa kwenye FA na pia Diarra tunajua ubora wake. Tuzungumzie hizi safu mbili za ulinzi kwa upande wa Simba na Yanga.
Unamzungumzia golikipa bora wa msimu uliopita Djigui Diarra, lakini unamzungumza pia kipa bora wa Simba. Mimi Beno David Kakolanya ni miongoni mwa walinda mlango ambao wako kwenye makipa watatu bora kwangu. To me he is a fantastic goalkeeper. Yani ni mtu ambaye akikaa pale golini anafanya kazi. Misimu mitatu nyuma, sijui minne, alikuwa man of the match mechi ya Simba na Yanga. Yanga iko unga, Simba iko form. Alicheza sana mipira mingi. Beno David Kakolanya ni underrated goalkeeper kwenye nchi. Kwa hiyo sidhani kama utakuwa ni mchezo mwepesi kwa strikers wa Yanga kwenye lile goli la Simba kesho, na hata wakati anafungwa kule Mwanza uliona alifungwa goli ambalo hakuwa amejiandaa. Yani Faisal anapewa credit kwa kusoma alama za nyakati vizuri, Beno atalaumiwa kwamba hakuwa amejipanga sawa, lakini baada ya hapo overall mchezo kwa ujumla fanya save nyingi za hatari sana. Kwa hiyo sio kitu ambacho ni kigeni kwake, ni mchezaji mzuri, ni mtu ambaye mimi nina imani naye binafsi na nadhani atawapa wakati mgumu pia strikers wa Young Africans kama ambavyo strikers wa Simba watapata shida na Djigui Diarra, kwa sababu kiasili alianza kucheza midfielder, ni sweeper mzuri, ni goalkeeper ambaye anajua hatua zake zikoje pale, lolote linaweza kutokea.
Tukiangalia wakati mechi ya Ngao ya Hisani ya kwanza kabisa ulitangaza wewe, ukatangaza goli la Fiston Mayele.
Mayele.
Ehe. Pengine unayakumbuka maneno ambayo uliyazungumza na utakuja kurudia kitu cha tofauti, pengine akafunga mchezaji wa kigeni.
Fisto Mayele, Fisto anachanja mbuga, Faridi Musa weka ndani kumtafuta Fisto. FM ya studio, Fiston Mayele, no Makambo no problem. Wakati huo Makambo Heritier ndo amerudi. Mpira starehe sana, na uzuri ni kwamba moments za mpira huwa zinabadilika. Tukio la leo na jana ni vitu viwili tofauti. Tunaona tu magoli yanayofanana lakini haviwezi kuwa kwa vipimo sawa. Kwa hiyo wafunge Simba, wafunge Yanga, afunge hata refa. Mimi naishi naye. Yani wafunge tu. Wewe afunge yoyote, hata kocha akijisikia atoke benchi kule aje afunge. Tuombeane tu uzima na tuamke salama na uhakika kwa namna ambavyo tumejiandaa tutawapa Watanzania wanachotaka kusikia.
Maneno yanakujaga pale pale ukishaona goli lililofungwa na moments ambayo imetokea.
Exactly. Mimi kama mimi binafsi maneno yangu yanakuja moment inapotokea. Kwa mfano, ngao ya jamii iliyopita zilipigwa pasi nyingi sana na Young Africans. Yani Simba waliingia kwenye mfumo zikawa zinapigwa unasikia tu ka kum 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 ka ka kin ka ka. Mimi nilienda nikahesabu nikachoka, nikaanza sasa kutaja mitaa, Kariakoo, Buguruni, Vingunguti, Shikamoo, Marahaba, vitu gani vio vina kutengeneza wewe hata wewe mwenyewe kwenye namna ambavyo unahisi kwamba hapa sasa Watanzania wanaangalia wanapata burudani, kwa sababu boli ile utamu sio kwa wale tu ambao wako uwanjani, ni kwa ajili pia ya subscribers wetu wengi Azam TV ambao wako dunia nzima wanaotuangalia Azam App Max, Azam Web na kwenye visimbuzi vya kawaida, wanaangalia, wanaenjoy, wanatamani kusikia nje ya kile wanachokiona pale, wanakuangalia, wanasikiliza na wewe commentator, what do you do, unafanya nini kutengeneza siku yao. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi Mimi bwana, moment huwa ndo zinanipaga vitu vya kusema kwenye matukio.
Na ile baada ya goli kufungwa unaongea kidogo afu unaacha huku mashabiki wanapiga kelele.
Sasa ukisikia kukaanga chipsi. Ukisikia kukaanga chipsi, ile ndo kukaanga chipsi. Mashabiki wa uwanjani wana nafasi yao na sanaa ya utangazaji ndo iko pale. Linafungwa goli, imefungwa, utasikia Ibwe, afu unaacha. Ukiacha ni kama umeweka viazi vibichi kwenye mafuta yaliyochemka sana, unasikia tu chips zina, umeelewa sijui? Ibwe under 17 mwana ukome, umeelewa? Yani maneno yakuwa yanatoka huko, ni kuwashirikisha na wale ambao wamekuja uwanjani wa enjoy, lakini pia unatoa nafasi kwa wanaoangalia nyumbani ya kushangilia kwanza na wao goli lao, kwa sababu likifungwa tu goli afu moja kwa moja ukaliungia, hata kama una takwimu muhimu umezidondosha pale za lile goli, hakuna atakaye kuzingatia, hakuna atakayesikiliza. Watu wanashangilia, wako juu, wana vibe zao. Alafu hapo tena tunasema goli la 8 msimu 8 na kusikiliza muda huo. Kwa hiyo unaweka kwanza, unaacha muda, na wewe kwa sababu umetumia nguvu, unapata muda wa kupumua, unapanga haraka haraka vitu vyako, unaweka nini na nini, kama kuna kabrasha pembeni umeshalifungua, lipakisha poa kidogo, amefika kwenye kibendera. Unanyanyuka nao, alafu hapo anatukuzwa sana Mungu hapo.
Hiyo ndio mechi ya kwanza Mayele anatetema.
Yep. Ilikuwa ni mechi ya kwanza kutambulisha ule mchezo wa kutetema, lakini nyuma yake alishawahi kuja na timu ya Congo DR hapa akacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Tanzania, alimpopoa Juma Kaseja na goli lake nilitangaza mimi pia, so ilikuwa ni mara yangu ya pili kutangaza goli la Fiston Mayele akiwa na national team moja, akiwa na klabu moja.
Una wish kesho labda kwa upande wa Young Africans tangaze la nani, upande wa Simba tangaze la nani?
Nasemaje? Mimi kesho afunge hata refa. Yaani risasi pale avurugu achukue aweke hapa aweke. Mimi naenda na risasi kwa sababu mpira umeingia kwenye kamba.
Shukrani bana, tukutakia kila la heri. Kesho tunategemea burudani nzuri sana na tutakutafuta baada ya mechi.
Inshallah, shukran.
Aya, kila la heri. Mtazamaji wa Ayoma TV, huyo ni Under 17 HASHIM IBWE akieleza namna ambavyo amejipanga tu kuelekea siku ya kesho. Young Africans dhidi ya Simba, ngao ya hisani, mchezo ambao unakwenda kufungua mechi za ligi kuu soka Tanzania bara. Ameeleza vingi sana namna ambavyo amejipanga, lakini pia wishes zake na matumaini yake kwenye mchezo wa kesho, akielezea vikosi vya timu zote mbili. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jafet wa Mipango.